إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فإن تقوى الله تعالى هي خير زاد. قال تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza na wahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha mahujaji wanaoenda kuitekeleza ibada ya haji wawe watajiandaa vizuri katika safari yao ile, na pia akawakumbusha kuwa andao kubwa analojiandaa nalo Muislamu kwenda kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nasu ibadallah, faqad takatharat an-nusus min al-Qur'an was-sunnah الدالة على فضل العلم وشرف أهله. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nyingi zenye kufahamisha na kujulisha juu ya ubora wa ilmu, fadhila za elimu, bali na utukufu wa maulama, watu wenye ilmu. Aya za Qur'ani ni nyingi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika. Na tunapotaja al-ilm tunakusudia al-ilmu shar'i, elimu hii ya kisheria, elimu hii ya dini. Elimu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza jambo lake, kadhalika kuwanyanyua Daraja nyingi wanaoishughulikia ilmu hii, ilmu ambayo kwamba ameielezea al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala kuwa ni maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini al-islam bil adilla. Tunaikusudia ilmu hii kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuufahamu Uislamu kwa dalili zake. Kwa ilmu iliyo na ubora tunayoikusudia hapa ni ilmu hii ya dini. Faman wuffiqa litalabihi faqad wuffiqa lilkhairi kullihi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikisha, atampa tawfiq katika kuitafuta ilmu hii, akamjalia kuwa ni miongoni mwa wanaotafuta ilmu hii, basi amemuwafikia katika khairi zote, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, kuwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, basi umpa maarifa, umpa ilmu hii ya dini. Bimaana mafhumu almukhalafa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hajamtakia mja wake khairi, basi ampi maarifa ya dini, hana ilmu hii ya dini. Kwa hiyo ni alama hii tayari kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia mja wake khairi, kumpa maarifa, kumfungulia katika ilmu hii ya dini. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza kuwa mbora wetu ni yule mwenye kujishughulisha na ilmu hii na akaisomesha, huyo ndiye mbora katika watu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi ni yule aliyejifunza Qur'an, ambaye ndiyo mama wa elimu zote, amejifunza Qur'ani hii kisha akaisomesha kwa watu. Ibadallah, mimma yadullu ala fadli al-ilm wa sharafi ahli anna Allah subhanahu wa ta'ala qarana shahadatahum bi shahadatihi fi a'zami mashhudin bihi wa huwa tauhiduhu subhanahu. Miongoni mwa mambo yenye kuonesha fadhila ya ilmu na utukufu wa wenye ilmu wa maulama na wenye kujishughulisha na ilmu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kubwa hiyo akitolea ushahidi jambo la tauhid, jambo ambalo ni sababu ya Allah kuumba mbingu na ardhi na kuwaleta viumbe ndani ya ardhi hii, basi akawataja pia wanaolishuhudilia jambo hili ni maulama, kuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, yeye ndiye mwenye kustahiki ibada kinyume na wengine. Qala ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wamelishuhudia jambo hilo, kadhalika na wenye ilmu wameshuhudia jambo hili la tauhid. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah akielezea maana ya aya hii, maneno yake kwamba lau kwamba kungekuwa kuna wengine wabora zaidi ya maulama, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewataja humu. Lau kwamba kuna wengine pia ni wabora wana fadhila nyingi zaidi ya maulama, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewataja katika msururu mkubwa huo. Kadhalika ilmu hii ni nuru ibadallah, ni nuru kwa mwenye ilmu hii. Kama vile ujinga aljahl ni giza, basi ilmu ni nuru yamuongoza mwenye ile ilmu katika mambo ya kheri na kumkinga na shari mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul Wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kama tulivyowapelekea mitume wengine wahi, tumekuletea wewe Muhammad kadhalika wahi. Allah subhanahu wa ta'ala akaita al-Quran kwamba ni ruh, kwa sababu ni sababu ya mioyo kuwa hai. Qur'ani ni sababu ya mioyo ya watu kuwa hai. Kabla ya hapo ulikuwa hujui wewe ni nini kitabu wala imani, lakini tukaijalia ni nuru Qur'an ambayo ni ilmu, tukaifanya ni nuru, tumuongoza kwa nuru hiyo tunaimtaka katika waja wetu, na hakika yako wewe Muhammad unaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaiita Qur'an kuwa ni nuru, akaiita Qur'an ambayo ndiyo ilmu, ndiyo msingi wa elimu zote kwamba ni nuru. Kadhalika alilmu huwa at-tariqu ila aljanna ibadallah. Ilmu hii ni sababu nyepesi biidhnillah ya mtu kuingia katika pepo ya Allah. Fa'an Abi Darda radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yeyote mwenye kushika njia atafuta ndani ya njia hiyo ilmu, ameshika njia ya kutafuta ilmu, ataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuufahamu vizuri Uislamu wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuwafikia njia sahali ya kuingia katika janna. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutaja fadhila za ilmu na za maulama, akasema wa innal malaikata latad'u ajnihataha litalibil ilm ridhan bima yasna. Malaika hawa viumbe wa Allah wanaziangusha mbawa zao kwa mwanafunzi, wanaziangusha mbawa zao kwa wanafunzi wenye kutafuta ilmu. Wameyaridhia yale wanaoyatafuta wanafunzi. Wanafunzi wenye kutafuta ilmu utukufu wao ni huu, lakini ilmu hii ya sheria. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard hatta alhitanu fi albahr. Na hakika ya mwanachuoni anaombewa maghfira na viumbe wa Allah walio mbinguni na ardhini, mpaka samaki ndani ya maji amuombea msamaha mwanachuoni anayeisomesha ilmu. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa fadlu al-alimi ala al-abid ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib. Na fadhila ya mwanachuoni anayesomesha ilmu, fadhila yake ni kama fadhila ya nyota, fadhila ya mwezi juu ya nyota zingine. Mwezi mwangaza wake unaenea, unafika mbali, kinyume na mwangaza wa nyota. Ule mwangaza unaangazia pale pale kwenye nyota, lakini mwezi mwangaza wake unaenea. Kadhalika alim akiwa kwenye jamii, basi manfaa makubwa yanaenea jamii ile, kinyume na yule mwenye kufanya ibada tu. Kisha akaendelea alayhi salatu wassalam kusema, wa innal ulama warathatul anbiya, hakika wanawavyuoni maulama ni warithi hawa wa mitume. Ikiwa hivyo, bimaana maulama wapo karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa inma warathu alilm. Na hakika si vingine, na hakika hawa anbiya hawakurithisha watu dinar wala dirham, waliwarithisha watu ilmu. Mitume wa Allah walirithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin, Kwa hiyo mwenye kuchota katika mirathi hiyo ya mitume basi atachota fungu lililo kamili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس عباد الله، miongoni mwa yale yenye kuonesha fadhila ya ilmu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam atake ziada katika ilmu, aongezewe katika ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa qur rabbi zidni ilma, nasema ewe Muhammad, Mola wangu nizidishie mimi elimu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe ziada katika ilmu. Tayari hili linatuonesha fadhila kubwa ya ilmu. Al-Imam Al-Qurtubi Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala ana maneno wasema, falau kana shay'un ashrafa min al-ilm لأمر الله تعالى نبيه أن يسأله المزيد منه كما أمره أن يستزيده من العلم. Lau kwamba kungekuwa kuna kitu chengine kina utukufu kuliko ilmu, lau kwamba kuna kitu chengine ni bora kina utukufu kuliko ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala angemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe ziada katika kitu hicho, lakini hakuna. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamuamrisha mtume atake ziada katika ilmu. Kadhalika ilmu ni sababu ya kunyanyuliwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua ulama manzila kubwa fi dunya qabla al-akhirah. Qala ta'ala, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja nyingi kubwa. Kwa hiyo maneno kama haya yatakiwa yatuhimize sisi. Tushaona fadhila kubwa ya ilmu na utukufu wake, basi tuchangamkeni katika kuitafuta ilmu, tuchangamkeni katika kuisoma dini, wala hapana udhuru. Mtu asiseme sasa mimi ni mtu mzima, mimi nina miaka 40 50 siwezi tena kusoma. La, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema, tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjakuwa mabwana mkawa na majukumu. Hii ni nasaha kwa vijana shabab. Bado huna majukumu, hakuna anayekuagiza chumvi wala sukari, basi kaa chini, tafuta ilmu. Lakini Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala akaongezea maneno yake, wa baada an tusawwadu, na baada ya kuwa na majukumu, ushakuwa mtu mzima wewe, sasa una watu wanakuangalia, kuna watu wasimamia mahitaji yao. La, bado kaa chini usome. Kwa nini? Fakad taallama ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam inda kibari sinnihim, hakika wamesoma baadhi ya masahaba wa mtume wamesoma wakiwa ni wakubwa. Kwa hiyo huna udhuru wewe useme mimi nishakuwa mtu mzima siwezi tena kwenda madrasa. La, tafuta vikao vya ilmu, tafuta watu wenye ilmu wakusomeshe wewe dini yako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.